Miaka yote ndani ya kanisa, mafundisho yote yanayopita, alafu leo eti unasema wamenikwaza, unasubiri kuja kubembelezwa. Futa machozi, piga magoti, muombe Mungu akupe nguvu, endelea. Hata kama umerudi nyuma, ukisikia kuna kiongozi anakuja wa kidini kukutembelea, usifunge nyumba ukaondoka. Unafunga mibaraka kama Edomu alivyofunga mibaraka. Na ukifuatilia huko mbele alikuja kukung'utwa kwa sababu ya kutokupokea. Ni miongoni mwa mataifa ambayo baadaye alikuja kupigwa. Walianza safari toka kule Misri, hawakupata chawa, hawakufua kanzu zao, miguu yao haikuchoka, viatu vyao havikuchoka. Mungu aliwalinda na mavazi yao. Wakashindwa kuona nguo inayokaa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, 10 kwenye mwili wa mtu, alafu hiyo nguo haichakai, inazidi kuwa mpya. Kiatu soli haiishi. Wakashindwa kuona. Kuna wakati tunashindwa kuona Mungu alikotutoa, alafu tunakuja kumnung'unikia kwa jambo dogo sana lililoko mbele yetu. Kuna dhambi tunaifanya sasa hivi kwenye misiba, kuleta misiba yenye shamra shamra nyingi, yenye mambo mengi. Watu wanakuja kwenye misiba na matarumbeta, watu wanachukulia kifo ambacho Mungu anakichukia. Tena anasema hafurahi kufa kwake mtu mwovu. Tunakifanya sherehe, tunakwenda kushona nguo, tunavaa jezi, si madela, tunaanza kutengeneza vitu vya ajabu ajabu, tunaviweka hapo. Hiyo yote ni ibada ya sanamu. Hii misiba ukiangalia dunia ambavyo imeshakwenda mbali, alafu kanisa la Mungu nalo linafuata hapo nyuma. Tumeiga vitu vingi. Niwaambie, ifike mahali turudi katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuongea na ninyi maneno malaini laini. Hatua mliopiga ni kubwa, jipe moyo, imarisha wale wanaorudi nyuma, songa mbele, usiwe kwazo la mtu yoyote hapa, kwa sababu wewe ukumfia huyo mtu, hata uanze kumshambulia. Aliyemfia huyo mtu ni Yesu. Mkabidhi kwa Yesu amshughulikie, sio wewe uanze kumshughulikia. Hata hivyo utaweza, utamkaribisha shetani moyoni mwako. Mtu hajaribiwi wakati wa amani, mtu anajaribiwa wakati wa shari. Watu wa Mungu lazima tupitie kwenye mapito ili tuandaliwe kuwa dhahabu safi. Amekosa bahati. Kuna watu wakikasirika hapa eti wanazuia mpaka viongozi.